Bismillahirrahmanirrahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Igunga, Aqsa Pre and Primary School. Taarifa ya shule kwa Mufti tarehe 9 mwezi wa 10 2021. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, awali ya yote tunayo furaha kubwa sana kutembelewa na kiongozi wetu mkuu katika shule yetu. Tunasema karibu sana katika shule yetu ya Aqsa. Mheshimiwa Mufti, shule ya awali na msingi Aqsa ni shule inayomilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Niweze kusema 100% inamilikiwa moja kwa moja na kuendeshwa na BAKWATA kupitia halmashauri ya BAKWATA wilaya chini ya viongozi Sheikh wa wilaya Sheikh Hassan Dahir, mwenyekiti wa baraza la wilaya Mzee Hussein na katibu wa baraza la wilaya Bwana Juma Buzi au Bwana Juma Saidi Mihambo. Ni shule ya kutwa, ipo eneo hili linaloitwa Hanihani. Ni shule ya mchanganyiko wa watoto wa kiume na wa kike, inafundisha elimu ya sekula pia masomo ya dini kama ulivyoona. Pamoja na kuwa shule hii inamilikiwa na Waislamu, lakini shule hii ni ya wanajamii wote. Inapokea watoto wa dini zote na inatoa elimu na malezi kwa kufuata maadili ya kiroho na kimwili. Mheshimiwa Mufti, shule hii ilianza kujengwa mwaka 2015 kupitia mawazo yaliyotolewa na waumini wa msikiti mkuu wa Ijumaa Aqsa, na ndio jina lililopendekezwa. Mheshimiwa Mufti, shule hii imejengwa kupitia sadaka za waumini, vyanzo vichache vya mapato vilivyopo na misaada ya watu mbalimbali walioitoa kufanikisha ujenzi wa shule hii. Shukrani ziwaendee wale wote walioshiriki kufanikisha uwepo wa shule hii ya Aqsa, hasa waasisi kama Sheikh Ali bin Ragi, na bila kuwasahau waasisi wengine, bila kuwasahau pia wadhibiti wa ubora wa shule kwa kutuongoza vyema mpaka tukakidhi vigezo vya kupata usajili wa shule. Mwenyezi Mungu atawalipa wote kwa wema wenu. Mheshimiwa Mufti, mpaka sasa shule hii imegharimu kiasi cha shilingi milioni 165,654,054. Gharama hizi ni ujenzi wa miundombinu, hatimiliki, ununuzi wa gari na samani za shule. Mheshimiwa Mufti, shule hii imesajiliwa na Wizara ya Elimu mwaka 2019, usajili namba 17994, na ina eneo la hekta 4.58 lenye hatimiliki ya miaka 66 na imeanza kupokea wanafunzi toka mwaka 2020. Sababu za kujenga shule: kuhakikisha Waislamu tunashiriki kuisaidia serikali katika kutoa elimu na malezi bora katika jamii ili kupata jamii ya watu wema na viongozi bora watakaoliongoza vyema taifa letu. Kuwezesha wenye uwezo mdogo kusomesha watoto katika shule bora. Kuwezesha watoto wa Kiislamu kujifunza dini yao. Kuhakikisha wanapata elimu ya sekula wakiwa katika mazingira bora pia ya kupata elimu ya dini. Malengo ya shule ni kutoa elimu bora kwa watoto, kutoa malezi bora kwa watoto, kufundisha elimu ya dini kwa watoto na kufundisha nidhamu kwa watoto. Miundombinu tulionayo, kuna madarasa 6, jengo la maktaba, matundu ya vyoo 12, ofisi 3, jiko moja, store 2, jengo la madrasa kwa ajili ya jamii inayozunguka eneo hili la shule na jengo la msikiti pia kwa ajili ya jamii inayozunguka eneo la shule. Rasilimali zilizopo shuleni: gari 2 za kubeba wanafunzi, madawati 75, meza 8, viti 16, kabati 3, shelf 1, vitabu vya kufundishia 110, vyombo vya upishi, kisima cha maji. Hizo ndio rasilimali zetu. Watumishi wa shule tuna Isa Saidi Feruzi ni meneja wa shule, huyu hapa ambaye ameshikilia hii mic, na Bwana Hamisi Kiula Makala mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu naona kutokea hapa mbele. Idadi ya wanafunzi Mufti, Mheshimiwa Mufti, shule ina kamati ya shule pia. Idadi ya wanafunzi ni 170 awali mpaka darasa la pili. Mafanikio Mufti, tumepata shule hii imefanikiwa kujiendesha kulingana na uwezo mdogo wa kiuchumi kwa kutoa huduma za chakula, malipo ya watumishi, vifaa vya kufundishia na huduma zingine za kila siku. Shule imefanikiwa kutoa elimu inayokidhi kulingana na madarasa yaliyopo na vikao vya kamati ya shule vile vile vinafanyika. Changamoto Mheshimiwa Mufti, ukosefu wa balo kwa ajili ya chakula na shughuli nyingine za shule ni changamoto. Ukosefu wa nyumba za walimu, ukosefu wa mashine za kurudufu, printer na photocopy, ukosefu wa samani kwa ajili ya darasa la tatu mwaka 2022, ukosefu wa uzio wa shule, upungufu wa rasilimali fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa madarasa 4. Ufumbuzi wa hizo changamoto: tunaendelea kutafuta rasilimali kupitia michango ya waumini, wahisani na mapato yetu kidogo yanayoangaliwa kama mboni ya jicho kwa ajili ya kutatua changamoto. Kwani ada zetu ni ndogo sana, bado hazijafikia kukidhi mahitaji ya miundombinu ya shule. Tunatoza ada kama ifuatavyo: wanafunzi wa shule ya awali shilingi 300,000, shule ya msingi shilingi 500,000 kwa mwaka, usafiri ni shilingi 20,000 mwezi, na wanafunzi vilevile kwa wale wanafunzi wanaotumia usafiri. Mheshimiwa Mufti, tunaomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uendelee kutuongoza
Amin. Amin. Amin.
miaka yote. Pia tunatumaini utasema jambo lolote juu ya utatuzi wa changamoto za shule hii ya kwako. Mheshimiwa Mufti, nikiongezea ni kwamba machungu tulionayo kama Waislamu, wanafunzi wa shule wanapokuwa hapa tunakuwa tunahesabu wako katika mazingira salama, kwa sababu maadili ya dini yao yanatazamwa kitu cha kwanza kabisa kabla ya kitu kingine chochote.
Kwa hiyo tunaishi wako katika mazingira salama. Tunatamani hii hali iwe nchi nzima, Waislamu wawe na uhakika wa elimu katika mazingira yaliyo salama namna hii. Lakini jambo jingine nichomekee Mufti, najua mimi wewe ni mufti ambaye unapendwa na unakubalika na alhamdulillah una maono mapana na wanaokusogelea wewe wengi sio shaba, dhahabu.
No. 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 No.
Basi angalau tola moja katika hizo dhahabu idondokee kwenye hii shule tupate mabadiliko kidogo. Jazakallah.
Baada ya hapa nimkaribishe Sheikh wangu wa mkoa ili aweze kuzungumza neno tu. Mheshimiwa Mufti, baada ya kusikia risala ya Mheshimiwa wangu wa wilaya, Mheshimiwa Mufti ni kutuombea dua shule yetu na watoto wetu. Mwenyezi Mungu awaongezee hifadhi, awazidishie na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niseme tu kwamba nimefurahi kuona jengo la shule kama hili, na haya ndio yale ambayo tunahimiza siku zote. Waislamu sasa hivi lazima tushughulike na masuala ya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Katika uwanja huu wa elimu, naona mmeshaanza na swala zuri sana la kuanzisha shule ya awali ambayo tumeona watoto mambo walikuwa wanaonyesha hapa na maadili tuliyoyakuta hapa, nidhamu, na tumemwona mwalimu na wasaidizi wake. Sisi tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajaze kheri.
Amin.
Na tutalitazama shule hii kwa macho mawili ya mazingatio, hasa waala hiyo shule moja ikaangukia hapa.
Amin.
Risala tumesikia, kwa hiyo tunafanya kazi bidii. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوة المتين ارحمنا والمسلمين. صلى الله عليه وسلم.
Baada ya hapa, Mheshimiwa Mufti walikuwa wameandaa kupanda miti, lakini usalama unaniambia kwamba wamefu hapa kwenye jua, lakini wewe mtoto wangu, kama jinsi unavyofanya kazi ni kubwa sana, basi Mheshimiwa Mufti, kwa heshima yako upande mti mmoja.